Na mpenzi mtazamaji, hapa ni mkoani Lindi ndani ya wilaya ya Ruangwa ambapo maonyesho ya madini yanafanyika kwa mara ya kwanza, na hapa nipo kwenye banda la Jitegemee Holding Company. Hawa ni wachimbaji wa madini na wamejikita zaidi kuchimba makaa ya mawe ndani ya mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Mbinga, na hapa nipo na mmoja wa wafanyakazi kwenye kampuni hii, anakwenda kutueleza mengi na hasa juu ya ushiriki wao kwenye maonyesho haya ya madini ambayo yamefanyika ndani ya wilaya ya Ruangwa.
Kwa majina anaitwa Joseph Herbert. Mimi natoka katika idara ya mauzo na masoko katika kampuni yetu pendwa kabisa ya Jitegemee Holdings. Jitegemee Holdings Company Limited ni kampuni ambayo inahusika na uchimbaji wa madini mbalimbali. Na kwa sasa tunajulikana sana kwa uchimbaji wa madini aina ya makaa ya mawe katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, katika maeneo ya Rwanda. Na makaa haya ya mawe tunayoyachimba kwa lugha ya kisayansi yanaitwa ni bituminous coal. Bituminous coal ni aina ya pili kwa ubora katika zile lenki za makaa ya mawe. Aina ya kwanza ya ubora wa makaa ya mawe inaitwa anthracite na inapatikana katika bara la Australia. Lakini aina hii ya pili ya bituminous coal kwa ubora yanapatikana hapa kwetu Tanzania, duniani kote. Na sifa kubwa ya makaa haya ya aina bituminous coal yanakuwa na uwezo mkubwa, joto kubwa, ambapo ina range kuanzia CV 5900 mpaka 6350 na mara nyingine inafika mpaka 7500. Kwa hiyo ni mkaa bora sana. Kwa hapa Tanzania sisi tunauza katika viwanda mbalimbali vya hapa kwetu Tanzania, lakini pia tunasafirisha kwa kuuza nchi mbalimbali, kwa mfano Uchina, India, Poland, Sweden na nchi zingine zote ambazo wanahitaji hii bidhaa. Na kitu kingine ni kwamba sisi kama Jitegemee Holdings tumeweza kuchangia katika nchi yetu kwa kulipa kodi vizuri. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa ni second runner katika mkoa wa Ruvuma kwa kulipa kodi. Kwa hiyo na tumeweza pia kuendelea kukuza vijana wetu wa Kitanzania kwa kutoa nafasi mbalimbali za internship. Kwa hiyo tumeweza kuwajenga vijana ambao baada hapo wanaweza kwenda kuajiriwa katika makampuni mengine. Mbali na makaa ya mawe, lakini pia kwa nini tumekuja Ruangwa? Tumekuja Ruangwa kwanza kuisapoti nchi yetu, serikali yetu inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada yake ya kuweza kukomboa nchi yetu kwa kutumia rasilimali tulizo nazo. Kwa hiyo sisi kama wachimbaji tumeona tuje kusapoti hapa Ruangwa. Lakini sababu ya pili ni kwamba hapa Ruangwa, hususan huu mkoa wa Lindi, sisi kama Jitegemee pia tuna miradi mbalimbali. Tuna mradi wa chumvi ya bahari pale Kilwa katika kata ya Miteja, kijiji cha Sinza. Tuna mashamba makubwa pale na tumeshaanza hiyo production na sasa tunaendelea katika production, na in future tuna mpango wa kuweza kutengeneza kiwanda kikubwa cha kuchakata chumvi, hiyo itakayoweza kuleta tija, kwa maana vijana wa Tanzania watapata ajira, lakini pia wakulima wa chumvi mbalimbali katika mkoa wa Lindi na wao watapata soko, kwa maana tutanunua hiyo malighafi na kuweza kuitumia. Sambamba na hapo pia, kwa kuona mchango wetu katika nchi, basi tumeona tuweze kuleta product yetu nyingine ambayo tunaita coal briquette.
Sasa mimi nakupa kitu kimoja, au sio?
Tunaita coal briquettes. Coal briquette ni aina ya makaa ya mawe ambayo ni product ya aina ya makaa ya mawe ambayo tutakuwa hususan tunaitumia kwa ajili ya kutumia nyumbani. Aina huu ya mkaa ni mkaa wetu wa kawaida wa makaa ya mawe, lakini tunaufanyia process ya kupunguza nguvu na kuondoa hewa za sumu katika makaa ya mawe yale yenyewe ambayo tuliyoyachimba kabla ya kufanya processing. Kwa hiyo huu mkaa hapa ulipo ni mzuri kwa sababu aina hii ya makaa yatakuwa yanafaa kutumika nyumbani. Yatatumika nyumbani na yatakuwa na faida mbalimbali. Moja, kwanza ni makaa ambayo yatakayokuja kuleta mabadiliko makubwa kutoka kutumia Mkaa wa kuni. Kwa hiyo miti yetu itakuwa salama na tutapata mvua kwa wakati na kilimo katika nchi yetu kitaweza kushamili. Lakini pili, mkaa huu ni cost effective kwa maana kwamba mkaa huu sisi tutauza kwa bei ndogo yenye kulenje kuanzia 950 mpaka 1000. Lakini mkaa huu ni cost effective kwa maana kwamba utaweza kuwaka sio chini ya muda wa masaa 5 mpaka 6. Kwa maana hiyo mapishi mengi au dishi nyingi zitatumika. Kwa hiyo mama mzalendo kabisa wa Kitanzania yule wa hali ya chini ataweza kutumia katika shughuli zake za mama ntilie. Kwa hiyo ataweza kuiona ile pesa, kwa maana atatumia pesa ndogo itakayomsaidia kupata nishati ya kutumia kwa muda mrefu. Lakini pia kwa upande wa kijamii tunaweza tukaona kwamba mkaa huu utaleta madhara chanya, kwa maana mama au familia itakayotumia mkaa huu wanaweza wakasave hela na kuweza kulipa gharama mbalimbali za shule, lakini sambamba na hapo kununua vifaa vya shule, kwa mfano madaftari na peni. Lakini mkaa huu pia utaweza kuleta mabadiliko hasa katika ajira, maana kupitia mkaa huu tutakuwa na watu mawakala mbalimbali watakaouza huu mkaa. Mwisho kabisa, Jitegemee kwa Lindi pia tuna miradi mbalimbali, tuna leseni ya kuchimba nickel, tuna leseni ya kuchimba gypsum, lakini pia na graphite. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Jitegemee tuko tayari siku zote kuendelea kusapoti maono makubwa mazuri ya rais wetu mpendwa kabisa Samia Suluhu Hassan. Na kwa Lindi tunaendelea na tutaendelea kuweza kufanya investment katika nchi yetu.
Umeweza kumsikia kiongozi kutoka kampuni hii ya Jitegemee Coal Limited akiwa amezungumza mambo mengi na hasa juu ya uwekezaji wao, na amesema wao wamewekeza hapa wilayani Ruangwa, lakini pia wamewekeza kule mkoani Ruvuma ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga, na wataendelea kufanya hivyo kadri siku zitakavyoweza kwenda. Zaidi ya yote, kumbuka tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya maonyesho. Ni afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Tayuga. Bye bye.